Bwana Yesu asifiwe. Wherever you are, you are in the church using the Holy Communion. One of us was pregnant. One of the women in the house. Now, after using the blood of Jesus, she could give birth immediately. So as you see us here now, we are waiting for her. Anatengenezwa aje hapa sasa aende nyumbani. Amezalia hapa hapa kanisani. Na tunamshukuru Mungu sana. Amezaa mimi Pastor Gila. Damu ya Yesu Kristo iko na nguvu tele. Saa zingine utakuwa na ujauzito na kuzaa ni shida. Wewe njoo tu tumie damu ya Yesu Kristo. Unaweza kuwa na kitu fulani kimekwama, huwezi ukapata upenyo. Kwa damu ya Yesu Kristo utapata upenyo. Eliya alisema, alilala chini ya mti akasema amechoka. Alipotumia damu ya Yesu Kristo aliinuka na akatembea 40 days day and night. Daudi aliogopa Sauli. Alipotumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu alipata nguvu ya kumshinda Goliath. Wewe njoo tutumie damu ya Yesu anytime, any day. Ikitangazwa kimbia. Saa hii tuko na mgeni ambaye ameletwa saa hii baada ya kutumia damu ya Yesu Kristo. Hata wewe ukombolewe leo. So tunamsubiri nimbariki na chakula aende kwake. Amen. Na hii gari na aende nyumbani. Amen. Wewe pia watamani kuzaa kanisani? Na tumemficha ndani ya nyumba ili ajitengeneze. Na hivi saa hii sasa tunamtoa kwa nyumba aende kwake. Amezalia hapa hapa. Ah, nipe mtoto. Bwana Yesu abariki mtoto. Kidogo tafadhali. Bwana Yesu abariki mtoto, abarikiwe. Kuanzia leo abarikiwe na abarikiwe na abarikiwe. Natamka baraka kwa huyu mtoto. Miaka yake yote abarikiwe. Mamake afurahie huyu mtoto. Aliyezaliwa ndani ya kanisa, basi abarikiwe na kanisa. Madhabahu haya yambariki mtoto. Na ambariki kuanzia sasa hadi uzeeni. Aishi bila tatizo in Jesus mighty name.
Baba yetu, Baba yetu, nani? Baba yetu, Baba yetu.
Haya, tunasikia raha. Asanteni sana. Wacha.